Unaangalia Juu Media.
Allah tabaraka wa taala anaielezea zakatul fitr kupitia kauli ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, siyamu Ramadhan muallaqun baina as-samai wal ard la yurfa'u illa bi zakati al-fitr. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa inaning'inia baina ya mbingu na ardhi na haipandishwi mbinguni isipokuwa kwa kutoa zakatul fitr. Ikiwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelekezo maalum, zakatul fitri vipi itolewe na nani wapewe, wepi wanastahiki kupewa zakatul fitri. Ndipo Mwenyezi Mungu aliposema, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, kuna watu wa aina nane, hawa ndio wanatakiwa wapewe zakatul fitri. Allah anawataja katika sura hii. Hakika si jambo jingine ni kutoa sadaka ambayo lilfuqarai, wanastahiki watu wa mwanzo kabisa wapewe fukara, watafutwe wale watu wa hali zao hohehahe ndio wapewe zakatul fitri. Kundi la pili, walmasakini, wapewe maskini. Hawa na wao vile vile wameingizwa katika kundi hili. Lakini kundi la tatu, walamilina alaiha, wale ambao wenye kuifanyia kazi ile zakatul fitri, wakaikusanya wakaisambaza kwa wale ambao wanaostahiki kupewa. Kundi jingine linalofuata, kundi la nne, walmuallafat qulubuhum, wale ambao waliozisalimisha nyoyo zao kwa kuiona dini ya haki, dini ya Uislamu, wakasilimu wakaingia katika Uislamu, na wao wameingizwa kwamba wapewe zakatul fitri. Na kundi jingine, walgharimin wa fi sabilillah. Hawa algharimin ni wale ambao watumwa hawa, na wao vile vile wanatakiwa wapewe kama wapo. Wa fi sabilillahi, na wale wenye kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa kujitolea nafsi zao, kwa hiyo hawa na wao vile vile wameingizwa katika kundi hili. Wabni sabil, na wale walioharibikiwa katika safari zao. Faridhatan min Allah, huu ni wajibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuwajibisha kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi na tena mwenye hikma ya hali ya juu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akayapanga haya?
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.